Wazazi wa marehemu, mke wa marehemu na watoto, chief wa ukoo wa Burito, mkuu wetu wa wilaya mwenyeji na mkuu wa wilaya kutoka Shinyanga, kama viongozi wetu wa chama, waombolezaji wote, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Awali ya yote, napenda kuungana na wanafamilia kutoa pole sana kwa msiba huu usiotarajiwa, msiba uliotokea takriban wiki mbili tu baada ya familia kumpoteza mjukuu mwingine kule Arusha. Inaumiza, inahuzunisha wanapoondoka vijana ambao kwetu sisi tulioko serikalini tunaona kama ndio taa zetu tunapokuwa tunastaafu waweze kufuata nyayo zetu. Lakini kama maandiko matakatifu yanavyosema, kila mtu lazima aliyetoka mavumbini atarudi mavumbini. Viongozi wetu wana maneno yanayotutia faraja. Tunaweza tukampenda sana, lakini Mwenyezi Mungu akampenda zaidi, akamuita muda ambao wote hatukutarajiwa. Ushauri wangu tu kwa mama mjane pamoja na watoto wadogo kabisa, Mwenyezi Mungu awape faraja, muweze kuhimili kupita katika kipindi hiki kigumu. Tumeona marafiki, majirani, watumishi wenzie na chief watakupa faraja. Ni bahati kwamba mimi naibu waziri mambo ya ndani ya nchi, NIDA iko chini yetu. Kwa hiyo pamoja na ubunge wangu hapa Butiama, lakini kiwizara pia tumeguswa na msiba huu, tumeondokewa na mtumishi mwenzetu katika kipindi ambacho tunajitahidi kuona kwamba Watanzania wote ambao walikuwa hawajapata vitambulisho vya taifa wanapata vitambulisho hivi. Na nimeguswa zaidi nilipata taarifa kwamba siku yenyewe alivyofikwa na mauti alikuwa na vijana wenzie kazini wakiwajibika kuhakikisha kwamba wanawasajili Watanzania, wawape vitambulisho vyao ili wavitumie kwa matumizi mbalimbali. Sasa hatuwezi kusema zaidi, tumuombee mwenzetu apumzike kwa amani, raha ya milele umpe wewe Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana.